OSTV kwa ajili yako.
Another big time kupitia OSTV Tanzania, kama unavyoniangalia as usual. Another big time kupitia exclusive interview, tunapiga story kuhusiana na mambo tofauti tofauti ambayo yanadeal na sisi, na hii ndio maana kamili ya OSTV kwa ajili yako. Much respect kama tayari umeshafanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, umekuwa umetisha kinoma noma yani. Lakini kama bado haujafanya hivyo, ndo kwanza unaangalia, basi fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi ya wanyamwezi na wajanja ambao wamefanya hivyo, au sio? Mkaka ndo kazi au uduanzi mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter Das Maswag name, watoto wazuri, utaratibu wao ni ule ule tu, kuniita B kwa sababu ni finest FLD. Instagram, Facebook na Twitter kama kawa, tuko vizuri, usifeli, washa data, tunasimama kama OSTV TZ. Leo tunapiga exclusive interview na nani, mshikaji gani niko naye, so panic tukujue, relax, kapo hapo katika screen yako. Ni aje mzee baba?
Shwari.
Kwema?
Mungu anabariki bana.
Mambo yanaenda bana, mimi na wewe tunafahamiana.
Bless sana.
Kwa mtu ambaye this time around anakuangalia kupitia OSTV Tanzania, wewe ni nani?
Mimi naitwa Chopa bana. Ni raia tu kutoka mtaani.
Mbona unacheka sasa?
Nafurahi, unajua ni kitu kizuri tunakutana hapa, tunakutana kwa ajili ya kufanya kitu kingine tofauti. Mara nyingi tumezoeana tunakutana radio, lakini this time tunakutana kwenye online TV ni big step. So mimi na enjoy nikiona vijana kama nyinyi mnafanya vitu vikubwa na vizuri zaidi. Unajua mwanzoni kusini hakukuwa na vitu kama hivi, so nilivyokuja this time nakutana vitu vikubwa kama hivi, na ni kijana tu ambaye unafanya kitu kama hiki, so mimi na feel proud kuona, ndio maana mimi nafurahi. Yes.
Okay, safi sana. Asante pia kwa shout out ambao umeshare na sisi. Mzee baba, back in the day wewe ulikuwa ni radio presenter, mtangazaji au sio? Radio station na vitu kama hivyo, umepita harakati na vitu kama hizo. Sasa hivi naona kama hizo harakati hatudeal nazo tena. Kwa nini mzee tumestop?
Unajua maisha ni kitu kipana sana, alafu unajua sometimes unaishi kutokana na mazingira ambayo wewe uko nayo. Mi by professional ni journalist, nilisomea na nikafanya kazi kama miaka 3 hivi kama sikosei. So niliamua tu kubadilisha upepo, kufanya kitu tofauti ambacho na kile ambacho mimi nilikisomea, na kwa sababu ilikuwa ni dream yangu kufanya. Unajua mimi sijafanya presenter peke yake, nishakuwa presenter, nishakuwa event coordinator, nishakuwa promoter wa shows, nishafanya yani vitu vingi ambavyo vinahusiana na entertainment. So this time around so kama kuwa manager, yes, that's it.
Sasa kwa mtu ambaye hakufahamu, umeswitch kutoka kwenye radio presenter na harakati nyingine ambazo umezitaja na this time around ni manager. Hebu share na sisi bana, ni manager wa msanii gani na vitu kama hizo?
Na mimi ni manager kutokea Konde Music Worldwide na manager Harmonize. Yes, na wasanii wengine ambao wako chini ya Konde Music Worldwide.
Harakati ambazo tumekuwa tumezigusia hapo before za utangazaji, coordinator na harakati nyingine zote ulikuwa unafanyia Mtwara, si ndio?
Yes. Kwa nafanyia Mtwara, lakini nilifanyia pia Dar es Salaam. Yeah, fanyia sehemu zote mbili. Lakini nilikuwa na wakati niko promoter sikuwa nafanya show na wasanii Mtwara peke yake au Dar es Salaam, sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti ya Tanzania shafanya. Yes.
Kuna someone ambaye anatuangalia sasa hivi kupitia OSTV Tanzania, anasema da, sasa yule mwamba ilikuwaje harakati zake za upresenter this time around amekula bonge moja la shavu, anafanya kazi na Harmonize kupitia Konde Gang Worldwide Music, au sio? Au Music Worldwide na vitu kama hivyo. Na we already know kupitia game ya Bongo Flava this time around, ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri wanasumbua, don't forget kumtaja mshikaji wa kuitwa Konde Boy, namzungumzia Harmonize, au sio? Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka connection zika connect mpaka ukawa unafanya kazi as a manager wa Harmonize?
Ujue bro, mi naamini sana katika Mwenyezi Mungu, alafu naamini sana kwenye kuweka effort, then naamini sana kwenye kusimamia dreams. Unajua eh? Mwanzoni nilikuwa naamini kwamba naweza kuwa manager na nikamsimamia msanii yoyote Tanzania na tukafikia malengo yetu ambayo sisi tumejiwekea. Lakini ukizungumzia suala la mimi kufanya kazi na Harmonize haikutokea tu, kwa sababu nakumbuka last time wakati nafanya kazi Dar es Salaam kwenye kituo fulani cha online TV, tulikutana na Harmonize. Hatukuwa tunafahamiana kihivyo, lakini kwa sababu wakati niko Mtwara tulikuwa mara kwa mara tunawasiliana kwa ajili ya interview na vitu vingine. So tulivyokutana Dar es Salaam Kwa tunapiga story mara kwa mara, alikuwa akija pale radio kwa sababu kulikuwa na bosi wake pia ambaye ni mmiliki wa kile kituo cha radio ya online pamoja na TV online. So tulikuwa mara kadhaa akija tunapiga story, tunabadilishana mawazo. So nakumbuka mara ya kwanza alikuwa na idea ya kufanya tour kusini ambayo ilikuwa inaitwa Harmonize Tour. So akawa amekuja akaniita, tukakaa kwenye gari, akaniambia bana, mimi na idea nifanye hivi hivi nyumbani. So tunafanyaje? Na nafikiri wewe ni mtu ambaye unaweza kusimamia hicho kitu kikaenda vizuri. Nikamwambia yes, I can do. So tunafanyaje? Nipe plan zako tuone inakuwaje. So nikampa plan, then tukakubaliana tarehe ya kufanya event. Nikasafiri kutoka Dar es Salaam nikaja kucamp huku. Nakumbuka last time tulifanya show Mtwara, tulifanya show Masasi, tulifanya show pia na Nachingwea. So na kikweli nilivyosafiri kuja kwenye ile tour nilikuja kwa mambo nilikuja kama event coordinator, nilikuja kama presenter kukiwakilisha kituo changu kwa ajili ya kufanya interview na coverage tofauti tofauti. Lakini nilikuja pia kama host wa show. Hivyo vitu vyote nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. So ile ilinipa experience kubwa na niliperform vizuri. Show zote zilijaa, promotion ilikuwa heavy, najua. So baada ya pale tulirudi Dar es Salaam, akaona matokeo chanya ambayo sisi tulikuwa tumeyafanya. Baada ya hapo tena akanishirikisha kwenye project ambayo ilifuata. Nakumbuka ilikuwa ni show tulikuwa tunafanya wapi sijui, imenitoka kidogo. So nayo tulifanya, ilienda vizuri. So akaniambia kwa nini haufikirii sasa kufanya kazi mazima kwenye entertainment upande huu sasa wa kufanya events na vitu vingine, kwa nini tusifanye hivi? Mimi na idea, kwa nini tusifanye, tusiwe wote pamoja tukafanya kazi? Nikamwambia it's okay, haina shida. So ikawa nimestop kufanya kazi kwenye online TV ambayo nilikuwa naifanyia, then tulianzia hapo kufanya kazi pamoja. So tukaanza kufanya events tofauti tofauti. Wakati huo alikuwa na manager mwingine, so mimi nilikuwa nasimama kama as assistant tu, yani nipo as assistant, inapotokea issue yoyote ambayo inamhusu yeye, mtu wa kwanza ambaye ataifanyia follow up ni mimi. So nenda fanya hiki, fanya hiki, una idea gani? Na uzuri mimi ni mtu ambaye naifahamu bro, mimi naifahamu entertainment vizuri, yani naifahamu. Mwenyezi Mungu kanipa hiyo kariba ya kuifahamu entertainment, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye napenda, yani nafanya kitu ambacho mimi nakipenda. Kwa mara nyingi tumekuwa tukikaa tunashauriana, so that's it, tukaanza kufanya kazi as ye na muassist vitu tofauti tofauti mpaka tumekuja kukubaliana, akasema man, sasa hizi kwa ulipofikia na kuamini naweza nikakupa brand yangu ukaweza kuisimamia. So akaniteua kuwa manager, kama manager wa Harmonize. So yes, ilikuwa hivyo
Okay, kwa hiyo tukaachana nazo kabisa zile harakati za utangazaji.
kabisa kabisa.
Sasa kuna stunt ambazo zilikuwepo zipo kwamba wewe chanzo cha kuchomoka pale kituo ambacho ulikuwa unafanya kazi as a presenter ni wewe kuwa na ukaribu kabisa na Harmonize, yani ukawa umemtanguliza Harmonize mbele kuliko hata kazi. Hii ina ukweli?
Hapana bro, hamna ukweli wote, kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya nilikuwa napata permission kutoka kwa ofisi. Unajua eh? Ni sehemu ambayo tulipewa uhuru, kama kuna kitu ambacho kinahusisha entertainment unataka kukifanya, you can do, yani unaweza kukifanya. Kwa hiyo kulikuwa na vitu tu ambavyo vilikuwa vinatokea ambavyo sio vizuri kuvizungumza, lakini haikuwa hivyo kama watu wanavyosema, haikuwa hiyo ni sababu. Yes.
Bana, kuna story fulani za chini chini zinasemekana kwamba Harmonize ni mtu wa panic sana, yani mambo kama yanyooki, mtu fulani hivyo wa kuwaka. Kuna ukweli before hata sijakuuliza swali linalofuata?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize sio mtu wa panic. Harmonize ni mtu ambaye kwanza anapenda kufanya kazi, alafu anapenda kitu ambacho tunakifanya basi kiende kama tulivyo plan kukifanya. Ni mtu ambaye kama kitu hakiko sawa, mnakaa mnashauriana, mnaangalia kama hiki hakijakaa sawa, mfanye nini ili kiweze kwenda kama mlivyo plan. So kuhusiana na swala la kupanic, no, sio kweli.
Ah, okay. Kwa hiyo swali langu hapo limekufa, sababu nilikuwa nataka nikuulize una manage vipi kufanya kazi na mtu wa aina hiyo. So kwa sababu umekanusha, haina shida. Kipi ambacho before ulikuwa hujakipata wakati unapiga michongo yako ya utangazaji na mishe kama hizo, lakini tangu umejoin mazima umekuwa manager wa Harmonize, kuna kingine kikubwa ambacho umekipata katika maisha yako ya entertainment?
Bro, kwanza nimepata experience kubwa sana na exposure kubwa sana.
Unajua nilikuwa nafanya hivi vitu, lakini unajua unafanya kwa ideas tu mwenyewe. So unapokuwa na mtu kama Harmonize ni mtu ambaye ana ufahamu mkubwa sana kuhusiana na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajaribu kukupa ushauri kwenye vitu fulani ambavyo wewe unaishi kuvifanya. Eh bana, hiki fanya hiki, hiki akifanywi hivi, fanya hiki. So nimepata experience kubwa sana, lakini pia nimepata connection kubwa sana, unajua. Niko na connection kubwa sana kuanzia nje, ndani na nje ya Tanzania. Bro, mimi kuna watu walikuwa wanaamini kwamba ili nyimbo ya msanii ipigwe katika MTV, ipigwe Trace, ipigwe Sound City na sehemu nyingine pia, lazima upitie kwa watu fulani. Umeelewa eh? Lakini na wengi mentality zao zilikuwa zimejijenga, hata mameneja wengi wa Tanzania bado wanaamini hivyo. Lakini bro, sisi ni watu ambao tumepambana kuhakikisha kwamba hivi vitu vinawezekana kwa mtu yoyote kuvifikia. Ndio maana mimi bro, leo hii ukiona Ibra nyimbo yake inapigwa Trace, ukiona Ibra nyimbo yake inapigwa MTV, ukiona Ibra nyimbo yake inapigwa Sound City, niko nyuma hivyo vitu. Unaelewa eh? So nimepata hiyo connection na uzuri au ni kitu kikubwa katika entertainment, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na connection. Unaelewa? Nimepata connection, lakini pia unajua wanasema binadamu sometimes au vijana unatakiwa utembee ili ujifunze. So nimetembea nchi tofauti tofauti, nimekutana na watu tofauti, lakini sio haba pia upande wa riziki Mwenyezi Mungu kanijalie kidogo kidogo tunachokipata tunagawana. So upande wa riziki pia kidogo kwa kiasi imeongezeka. Yes, na vitu vingine nashukuru Mungu kikweli.
Hongera mzee baba, nimeona kama wiki mbili nyuma hivi washikaji zetu wa Sound City wale wamekutaga, au sio? Ni mafanikio pia. Sound City ni moja kati ya kituo kikubwa sana cha habari katika bara la Afrika na duniani pia, au sio? E bana, tunaendelea kupiga exclusive interview kupitia OSTV Tanzania. Massive respect wherever you are, ukiwa umetulia kwenye screen yako alafu una enjoy. Ukiniona mimi nimevalishwa na washikaji zetu kutokea kipande cha Big Dream. Washikaji wanapatikana pande fulani hivi za Chuno Mnarani. Mayani hapa t-shirt kali unyama huu hapa, wako na t-shirt aina tofauti tofauti, lakini pia wako na mavazi mengine mengine kibao. Sogea kipande cha Chuno Mnarani, Mtwara Town aka Gate City, utakutana na kile ambacho una feel. Alafu pia ukizingatia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, alafu tunaelekea sikukuu ya Idi, so fanya kupendeza kung'aa na Big Dream. Mzee baba, mambo yameenda fresh kama ulivyosema, connection zimeongezeka, mkwanja kidogo Mungu anatujalia. Nasemekana hata bebezi sasa hivi umechange. Kuna stunt nilikutana nazo bana, kuna bebezi fulani ni DJ mkubwa sana, ni female DJ unaishi naye. Sema na sisi sio poa kama kumtaja hivi, ila ana jina Bongo. Hii imekaaje?
Kikweli juu ya masuala ya mahusiano bana, mimi sio vitu ambavyo napenda kuvizungumza sana, lakini wanasema afadhali, yani pajana sio pa leo, elewa eh? Yeah.
Kwa hiyo ni kweli au? Yaani kwamba mfuka naye yule bidada yani. Sababu hapa Bongo, by the way ngoja nimpe mtihani mtazamaji. Kuna female DJs afu wote ni wako station ambao wanafanya vizuri. Sasa wawili hao mmoja wapo ndo Mnyamwezi hapa. Bado tuko naye au tumepita?
Nafikiri waachie watu ambao umewauliza au umewashirikisha, wao watakuja kujua baadaye kama ni kweli au sio kweli. So lakini kwa sasa no comment bro.
Au si? Sema fresh. Fresh. E bana, Konde Gang Music Worldwide. Record label moja kubwa sana kutokea East Africa au Afrika ya Mashariki, au si? Tulikuwa na artist Harmonize, lakini pia Sister Maronda ameongezeka Mnyamwezi mwingine anaitwa Ibra. Before tujazungumzia upande wa positive sana kuhusiana na kipaji cha Ibra, wapi alianzia na vitu kama hivyo, watu wanataka kujua Ibra ni mtu wa wapi mwanangu?
No, Ibra ni mtu wa Mtwara, anatokea Mtwara, wilaya ya Tandahimba, kijiji kinaitwa Lukokoda. Yes.
So ilikuwaje kwaje yani mpaka Ibra akapata shavu pale akasainiwa pale Konde Gang Music Worldwide?
Unajua sisi hatukuwa tunamfahamu Ibra na alikuwa hajapata nafasi hata kuingia ndani ya ofisini. Ilikuwa kila siku Ibra anakuja anaishia getini kwa sababu kama wanavyojua ofisini kwetu sisi ni sehemu ambayo watu wengi wanakuja kwa sababu wanaamini kwamba kwa njia moja ama nyingine wanaweza wakatimiza malengo yao kupitia Harmonize au kupitia Konde Music Worldwide. Sio kitu kibaya unajua kwa sababu hata Harmonize alisaidiwa, so naye yupo Na yuko tayari kuwasaidia watu ambao anahisi wana talent. Sio kwa kiasi kikubwa, lakini kwa nafasi ndogo ambayo yeye anayo anaweza kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. So Ibra ni mtu ambaye alikuwa anakuja kila siku ofisini, anaishia getini, hakupata nafasi ya kuingia ndani ya ofisi. Imagine pale ofisini kuna anko wake kabisa, lakini sisi tulikuwa hatufahamu kama Ibra na anko wake pale ofisini. Lakini licha ya kuwa na anko wake, huyo anko wake hakuweza kumpatia access ya kuingia ndani kwa sababu yeye hakuwa na access hiyo. Kwa hiyo alikuwa anakuja kila siku. So kuna siku alimtumia anko wake ngoma. Alipomtumia anko wake ngoma akamsikilizisha DJ7. DJ7 Worldwide. So 7 alipoisikia akaona huyu dogo mbona kama ana kitu. So siku hiyo tuko zetu studio. Fikiri tulikuwa tumetoka zetu, kuna mishe tulikuwa tunafanya, tumefika ofisini. So 7 tumemkuta studio, tumechill. Tena wakati tunapiga story akasema, bana kuna dogo anaimba sana Konde Boy, hebu msikilize huyo dogo. Konde akamwambia, bana size kidogo siko sawa, nitamsikiliza baadaye. So siku ya pili tena 7 akamkumbusha Konde. Konde akasema nitamsikiliza tu. So jioni jioni tumekaa, 7 akaona usinitanie, akamwambia Bonga, Bonga hebu play ile ngoma. Yaani alimpa tu ishara play ile ngoma. Konde aisikie kwa sababu yuko studio. Oh, Bonga alivyo play ile ngoma tukaona yeah, huyo dogo kweli ana kitu. Konde Boy akawa amemuuliza 7 huyo dogo ni nani? Akamwambia huyo dogo ni Ibra, anakujaga hapa anaishia nje. Akamwambia basi muite huyo dogo ana kitu, tunaweza tukamshika mkono. So akaitwa Ibra, kaleta na baadhi ya ngoma zake ambazo amezifanya. Yes, ndo mwanzo wa kufanya naye kazi ulianzia hapo.
Kuna stunt sijui kama tayari ushawahi kukutana nazo kwamba Harmonize ameangalia, yani ameangalia upande wa kwao, anavutia kwao Mtwara. Harmonize mtu wa Mtwara, Mchopa mtu wa Mtwara, Ibra mtu wa Mtwara.
Sio kweli, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ya mimi kufanya kazi na Harmonize ya kuhusisha, kwa sababu mimi ni mtu wa Mtwara, haikuwa hivyo. Na hata ukijaribu kuangalia mpaka sisi tunamsaini Ibra tulikuwa tufahamu kama anatokea Mtwara, hakuwahi kusema hivyo. Yaani hakuwahi kusema popote kwamba mimi natokea Mtwara. Tumekuja kufahamu baadaye alivyotoa historia yake. Sisi tulikuwa tufahamu kuhusiana na wapi anatokea ni Ibra. Na ukijaribu kuangalia sio kwamba Harmonize anavutia upande wa kwao Mtwara, hapana. Ukijaribu kuangalia hata kwenye management kuna mtu kama Mjerumani. Mjerumani ni Mchaga. Kuna Jembe, Jembe ni mtu wa Mwanza huko. Umeelewa? Na kuna watu wengine ambao tuko nao pale sio watu wa Mtwara kabisa. Na watu wa kusini tuko wachache kuliko watu wa makabila mengine. Lakini kwa kuwa Harmonize ni Makonde na kuna Makonde wawili wameonekana. So watu wanahisi kama anajivutia yeye, hamna ukweli wowote.
Okay, tunashukuru kwa kulinyoosha hilo. Chopa mzee baba, umepata connection kubwa sana, una experience, unakutana na watu ambao wana majina makubwa, na wewe sasa hivi jina limeongezeka, au sio? Unarudi Mtwara, unaishi Dar, unarudi Mtwara, unaishi Dar, lakini huku Mtwara wakati unapiga harakati zako za utangazaji, kuna artist unafahamu, kuna studios, kuna producers na industry mzima ya burudani ambayo ipo ambapo ipo huku Mtwara. Kupitia nafasi yako ndogo uliyokuwa nayo, wewe unasupport vipi sanaa ya kusini na Mtwara kwa ujumla ili isogee pale kama tunavyomuona Harmonize, tunavyomuona Ibra na watu wengine tuwe nao wengi sana kutokea huku kusini mwa Tanzania? Wewe kama wewe, kwa nafasi ambayo umeipata unasupport vipi?
Wewe ujue, ukijaribu kuangalia tuna wasanii wawili ambao wanatokea kusini ambao wako Konde Music Worldwide, ambao ni Harmonize pamoja na Ibra. So tunavyowasupport wao au tunavyopambana kuhusiana na wao, tunajua kesho na kesho kutwa wao pia watawashika mikono watu wengine ambao wako kusini. Lakini tukizungumzia mguso wa direct ule ambao nafikiri wewe unamaanisha ni kwamba sisi tunaamini katika talent bro. Alafu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiwaambia wasanii wengi wa Mtwara wanitumie ngoma zao tusikilize. Kwa nikishauriana nao hata maproducer kina Suli, kina Brax, nilikuwa nawaambia tengenezeni miziki, tengenezeni miziki ya tofauti, angalieni wenzetu wanafanya nini. Kila siku badilikeni. Mkinitumia beats zinakuwa zile zile, hatuoni tofauti. Tujitahidi tutengeneze. Mbona kuna watu wako mikoani wanatengeneza magoma makali. Tengenezeni ngoma kali, midundo ya mikali, hata wasanii pia mwisho wa siku utapata wasanii wakali. Umeelewa eh? So mimi nafikiri muda ukifika au ukijaribu kuangalia sasa hizi mabadiliko yanaonekana. Kuna watu kama kina Damiduro unajua wanaimba vizuri, kuna kama kina Das Voco wanachana fresh. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah muda ukifika tuona tunasaidiana vipi, lakini kwa sasa waendelee kufanya kazi vizuri, wajitume, waweke serious kwenye kazi ambayo wanaifanya, waweke nidhamu, wajitahidi kupambana, kila kitu kinawezekana bro.
Wewe unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha game isisogee ya kusini?
Hakuna kitu kikubwa zaidi. Yani siwezi kusema kuna kitu kikubwa ambacho kinakwamisha kwa sababu game ya kusini bro haijakwama. Kuna mikoa ukijaribu kuangalia hawana hata wasanii wakubwa ambao wanawakilisha. Hawana, lakini kusini tayari tuna mtu kama Pasha ambaye ashawahi kufanya hits kibao, umeelewa eh? Tuna mtu kama Kigwema ambaye hakuiti hivyo lakini alifikia mafanikio fulani. Tuna watu kama kina Harmonize, tuna mtu kama Ibra. So huwezi kusema game ya kusini imekwama wakati kuna wasanii ambao ukizungumzia wasanii wawili Bongo ambao wanafanya vizuri, lazima mmoja atokee kusini bro. Game ya kusini haijakwama. Kusini kuna talent, kusini kuna watu wanafanya vizuri. Nafikiri muda tu itafika muda tutaona wawakilishi wengi zaidi. Hatukufahamu kama leo tutakuwa na mtu ambaye anaitwa Harmonize. Hatukufahamu kama tutakuwa na mtu ambaye anaitwa Ibra anatokea kusini. Yes.
Ni kweli unatumika na Pasha ili kuleta ukaribu kwa Harmonize ili amsaidie kimuziki?
Bro, mimi situmiki na msanii yoyote wa kusini. Yaani situmiki kwa sababu Pasha ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimsikiliza. Mimi ndo napenda kuwa karibu na Pasha kwanza. Hata most of the time mimi ndo nampigiaga simu Pasha, bro inakuwaje? Na tunapiga story tukikutana, sometimes tuna event zetu. Kwa nikiwapigia simu kwa hapa mialiko, Pasha hajawahi kunitumia mimi ili aweze kuwa karibu na Harmonize. No. Kwa sababu Pasha ameanza kujuana na Harmonize before hata mimi. Nakumbuka hata kwenye event ambazo sisi tulikuwa tunafanya Mtwara last time, first time ambayo tulikuwa tunafanya tukajaza na Ngwanda, Harmonize ndo alichukua simu yake akampigia Pasha, yo bro, uko wapi? Mimi na event Mtwara, lakini kutokana na mambo ambayo yalikuwa chini ya uwezo wa Pasha alishindwa kuattend kwenye event, lakini sio kwamba mimi Pasha ananitumia kuwa karibu na Harmonize, no.
Ila Pasha na Harmonize wako sawa?
Yes, wako sawa, wako vizuri. Na wanapiga story. Yes.
Haina noma. Kuna story zipo bana kwamba mzee baba, kwa sababu sasa hivi una ukaribu na Harmonize, Harmonize jina kubwa, wewe jina limeongezeka, ukija Mtwara unavimba kinoma yani. Yaani wale wanao ambao ile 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 unawakataa full kuvimba. Hii vipi mzee?
Bro, mimi ukijaribu kuangalia kwanza, mimi toka naishi Mtwara sikuwa na urafiki na watu wengi. Hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa nacho. Ndio maana ukijaribu kuangalia hata nikija Mtwara, washikaji zangu ni watu wale wale ambao mimi wakati niko Mtwara nilikuwa naishi nao, wananijua, they know me. Yaani ukiona mtu anazungumza mimi namvimbia basi anijui. Kwa sababu mimi nikija Mtwara lazima nitampigia simu PG, PG uko wapi? Fanya hiki. Hamna siku ambayo mimi nishai kuja Mtwara nikakosa kuonana na mtu kama PG, kina Mapete, sijui kina Suli, kina Brax BT, au ndo watu ambao mimi wakati niko Mtwara walikuwa wanangu. Lakini kuna wengine ambao wameongezeka sasa hivi, labda wao ndo wanaweza kusema mimi nawavimbia, lakini mimi sikuwahi kuwa na ukaribu na watu wengi sana kwa sababu sikuwa ni mtu ambaye wa kujichanganya sana. Mimi maisha yangu yalikuwa ni nyumbani, ofisini, nyumbani, ofisini. Kwa hiyo no, sio kweli.
Kuna baadhi ya maswali ambayo nakuuliza moja kwa zote yanamuhusu Harmonize, ila kwa sababu meneja wake, acha tu nikupe wewe. Last time Harmonize alikuwa kwenye show pande za Tandahimba ambapo ni kwao, akaahidi kwamba mwezi wa 3 atafungua radio station, au sio? Huu mwezi wa 5 imekuwa kimya, tumekwama wapi?
Unajua kidogo sasa hizi tumepatwa na janga ambalo la kidunia, unajua corona. Kwa hiyo vitu vingi utagundua vimesimama kwa ajili ya corona, lakini inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akijalia, plans ziko pale pale, ikifika muda tutafungua.
Na wewe pia utarudi tena kuwa mtangazaji au ndo basi tena sasa hivi? Yaani kama mimi kushika hivi mbele ya kamera bana bana.
No bro, kila kitu kinawezekana, lakini kwa sasa sijafikiria bado. I'm happy na kile kitu ambacho mimi nakifanya.
Kwa maana kwamba mafanikio yamekuwa mazuri upande huu tofauti na upo mtangazaji.
As you see bro. Yeah.
I got you. E bana, tuko na Chopa kutokea Konde Gang Music Worldwide, au sio? Hawa wanetu wote kusini ndo home na Mtwara ndo sehemu ambapo, na kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania, jamaa tunapiga na story, kanyoosha sehemu zote ambazo zimepinda kiroho safi. Big shout out to you ambao unatazama this time around, inaendelea kukukumbusha usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma yani. Tupo hapa dukani Big Dream, duka linapatikana maeneo fulani hivi ya Chuno Mnarani, Mtwara Town, aka Get City. Wako na t-shirt zao kama hii ambayo mimi nimevaa, miwani, viatu na vitu kama hivyo, au sio? Ngoja tuendelee kupiga story na mwanetu hapa Chopa. Bana Chopa, ukitaka kutoa ushauri kwa wasanii, yani wasanii, acha producers na watu wengine ambao wanafanya sanaa, wasanii kutokea hapa Mtwara, ili wafike levels ambazo kubwa sana, wakiachana kulalamika? Njia ipi muhimu yani ya kuifanya? Watoke Dar kama alivyotoka Harmonize akaja kutobolea, yani watoke kusini waje Dar, au kama alivyofanya Ibra alitoka huku naye akaja Dar. Yani ni njia ipi sahihi ya kufollow ili watu watoboe?
Bro, mimi sikufichi. Sio kama nawashauri watoke Mtwara, lakini kutoboa kwa game la bongo lilivyokaa ukiwa mkoani ni bahati nasibu sana. Yaani ni ngumu sana kwa sababu facility zote ambazo sisi tunazitegemea kwenye muziki zinapatikana Dar es Salaam. Production kali za audio zinapatikana Dar es Salaam. Videos production kali zinapatikana Dar es Salaam. Kuna mikoa wana audio production nzuri, lakini sometimes wana changamoto za connection na vitu vingine. Connection zote za muziki zinaanzia Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ngumu sana. Tutafanya sawa muziki Mtwara, tutafanya sana, lakini bro, kutoboa ukiwa mkoani ni ngumu sana. Alafu kitu ambacho mimi nime experience kwa wasanii wengi wa Mtwara, I'm sorry to say, labda wengine wanaweza wakaninukuu vibaya, ni kwamba wengi wamekuwa sawa wanakuja Dar es Salaam kuhustle, lakini mtu anakuja anakaa miezi miwili miezi mitatu anarudi Mtwara. Anaenda miezi miwili mitatu amefanya kolabo moja, at least anakuja kuangalia upepo Mtwara imesikika kweli, mtaa wananijua, kuja Mtwara anakaa. Hauwezi kupambana hivyo bro, you have to sacrifice yourself for your career. Yani lazima uhakikishe kwamba una hustle kuhakikisha kwamba bro, mimi wakati niko Dar es Salaam sio kama kuna watu wanajua vizuri, kuna watu kama PG walikuwa wanajua, they know me, maisha ambayo nilikuwa naishi sometimes, umeelewa eh? Nilikuwa nasema ipo siku mimi nitatoboa tu, yani nitatoboa hata kama sijatoboa, lakini at least unajua eh, umeelewa eh? Yes, kuna step nimepiga. Kwa nasema mimi siwezi kurudi Mtwara nikiwa hivi, lazima nirudi Mtwara nikiwa at least nina mwanga wa maisha. Lakini wasanii wengi hao wa Mtwara bro, akija Dar es Salaam wanakaa miezi miwili mitatu minne, wanarudi Mtwara kuja kuendelea na mishemishe zao hapa. Kija wanaenda tena Dar es Salaam. Ukiamua kuhustle, usihustle kwa vituo, yani hamna hustling za vituo bro. Hustle, yani hustle kweli, pambana, utapitia dharau, masimango, umeelewa eh? Lakini kwa kuwa you want something, lazima uhakikishe kwamba unapambana ili kufikia yale malengo ambayo umejiwekea. Kutoboa ukiwa huko Mtwara sifikirii kwangu mimi.
Du, sawa. Hayo ameyasema Chopa bwana. Naye pia anayo experience yake ya game ya music na alituambia anayo karma au kipaji cha kuijua entertainment ya TZ na vitu kaa hizo. Kwa hiyo neno lake ni hilo. Kwako artist, uchukue au uache, fresh. Mzee baba, unaishi nyumba moja na Harmonize?
Hapana, kila mtu anaishi kwake.
Wewe unaishi wapi? Mbona mara nyingi nakutana videos mjengo ule ambao anaishi Harmonize, mfunguka bwana.
No, kwa sababu most of the time mimi na yeye tuko wote pamoja. Yaani sisi kuanzia asubuhi mpaka manane ya usiku tuko wote. Yaani maisha yetu yote tuko wote.
Ila ukae nyumba moja na Harmonize.
Hapana.
Wewe unakaa wapi?
Kila mtu anaishi kwake bro. Yeye anaishi Mbezi, mimi naishi Mbezi pia.
Bado
Wote tunaishi Mbezi Beach.
studio au ofisi yenu zamani ilikopo Sinza madukani, au sio? Sasa hivi iko wapi?
Iko Mbezi Beach.
Ndio nyumba ambayo wewe unaishi, au sio?
No, kuna ofisi. Hiyo ni ofisi pekee. Konde Music Worldwide HQ. Yes.
Tisha sana. Tumekodi au moja kwa moja mumenunua ule mjengo?
Sijanunua, tumekodi, yes.
Sawa, mzee baba. Panda panda ndege sana mzee baba. Nchi ya kwanza kwenda yani ukasema noma noma mzee, yani nchi gani?
Kwanza nakumbuka mara ya kwanza nilisafiri bila passport. Nilienda Kenya. Enda ilikuwa tuna show Bidibadu Mombasa. So ilikuwa ni kama surprise Konde Boy. Kwanza Konde Boy alikuwa amesafiri ameenda UK akarudi usiku, ikawa nimemfuata airport. So wakati tuko njiani tunarudi, akaniambia bana, safari ni kesho asubuhi. Yaani karudi usiku alafu safari kesho ya kwenda Kenya. Akaniambia bana, nafikiria kama twende wote hivi Nairobi, Mombasa. Nikasema unasemaje? Mimi niende Mombasa? Akaniambia yeah, kesho twende. Akaniambia, nikamwambia so passport tunafanya? Akaniambia hamna, kule temporary passport. Nikamwambia it's okay. So ikawa tumeenda bro. Ikawa mimi nilienda na basi. So ikawa tumeenda kipindi hicho temporary passport unakata mpakani. Yaani pale pale ukifika Horohoro unakata temporary then unaenda. So nilipofika maeneo yale nikaambiwa kwamba huu utaratibu umekufa. Sasa hizi unatakiwa ukate ticket, temporary passport migration ya sehemu ambayo wewe unaishi. Sasa hivi utaratibu umekufa. Bro, nilipata tabu mpaka kuingia. Niliingia lakini kikweli kabisa, I'm sorry to say, sikuingia kwa njia halali.
Horohoro ipo Tanga hiyo, au sio? Inabidi tutobolee Mombasa.
Yes, tobolee Mombasa. So nilitoboa lakini ilikuwa kwa Mbinde. So nilifika kule wakati yeye ashafika, nimefika pale ya tuli have fun. So baada ya hapo nilirudi nikatafuta passport, then safari zikaanza. Yes.
Safari ipi ambayo ilikuwa kubwa sana na nchi fulani hivi ya Kinyamwezi sana wewe umetimba yani kupitia huu muziki?
Safari ambayo mimi naipenda na ni kubwa kwangu, sio kwa maana ya urefu, lakini ni kubwa, ni Dubai. Yes, Dubai it's like oh my God, ni noma sana. Ndio safari ambayo mimi naipenda ambayo nishaenda. Nimeenda Dubai, nimeenda Nigeria, nimeenda Rwanda, Burundi, nchi yani asilimia 90 ya nchi zote za East Africa zote nimeenda Saudi. Yes, kikweli namshukuru Mungu. Nimetembea kidogo na nilikuwa na safari ya tarehe, ilikuwa ni tarehe 25 this month, nilikuwa na safari ya nini, nilikuwa na safari ya London kwa ajili ya, unajua tulikuwa na event yetu ya O2 ya O2 Indigo pale. So nilikuwa na safari kwa ajili ya kwenda kuweka maandalizi sawa, lakini kwa bahati mbaya huyu corona
Kafelisha, au si? Eh bana, hongera sana bwana.
Asante sana.
Fresh, si tumepiga story mawili matatu hivyo kiroho safi kupitia OSTV Tanzania. Labda kama una chochote kile cha kujazia ambacho mi labda nimesahau kukuuliza na vitu kama hivyo, kishikaji, wewe unafunguka lipi yani?
No, amna uzuri umezungumza vitu vyote. So mi nimefurahi pia kupata time ya kuzungumza kama hivi na Watanzania hasa wana kusini. Jambo la kumshukuru Mungu, lakini kikubwa zaidi, as you see now we have Ibra, young boy, king of new school. Yes.
Kwa nini anaitwa Chinga yule?
Ni Makonde kwa sababu unajua machinga na machinga asili yao ni kusini. Kwa anajiita Chinga kwa sababu yeye ni Makonde. Yes.
Limeisha hilo.
Kabisa, tuendelee kumsupport. Najua Mtwara haijawahi kutuangusha. Home nyumbani tena haijawahi kutuangusha.
Corona ikipita inabidi aje tufanye bonge moja la tamasha hapa la kumkaribisha, au sio?
Kabisa bro, taua sana, taua sana.
Aina noma. Jamaa anaitwa Chopa kutokea Konde Gang Music Worldwide. Anafanya kazi na Harmonize, anafanya kazi na Ibra na wote ambao wanapatikana hapo. Leo tulikuwa naye kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Big shout out to you ambao umeangalia intro to outro, yani mwanzo mwisho, umekipata ulichokipata, lakini pia umeenjoy. Siku nyingine pia tutakutana na mshikaji mwingine au bishosti yoyote yule ambaye atakuwa na deserve kukaa naye kupiga naye story kupitia exclusive, atahusika hapa. Hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Kama bado hauja subscribe na kukumbusha, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kiroho safi kabisa. Lakini tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama OSTV Tanzania. Nimependeza, nimeng'aa kwa sababu nimevalishwa na Big Dream. Washikaji wanapatikana pande fulani hivi za Chuno, Mnarani, Mtwara Town aka Gas City. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Nitakuwa mtovu wa nidhamu kabisa nisipompa shout out director ambaye amenyoosha umchongo mpaka umekamilika, anafahamika kwa jina la Director Faisal. E bana, big shout out to you. I don't wanna lose a time. Till next time. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.